Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion mmiliki na mkurugenzi, lakini pia founder, yaani mwanzilishi wa makampuni yanayojihusisha na uzalishaji wa simu aina ya iPhone. Naizungumzia kuanzia iPhone 5 ambao baadhi ya watu wameshaitumia, iPhone 6, iPhone 7 na kuja mpaka iPhone 14. Ametangaza ujio wa iPhone nyingine mpya ambayo hii itakuwa ni iPhone 15, iPhone 15, toleo lingine jipya kabisa, iPhone 15 baada ya iPhone 14. Hii ni hatari. Leo kutokea nchini Marekani imetangazwa taarifa hii, na of course imetangazwa na moja kati ya waanzilishi wa kampuni hiyo, anamzungumzia Bill Gates, ambaye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakileta mapinduzi ya teknolojia kwenye upande wa matumizi ya simu za mikononi. Sasa leo moja ya habari ambayo nimeipokea ni hiyo. Kampuni hiyo ambayo inajihusisha na bidhaa za teknolojia ya Apple inatarajiwa kuzindua simu mpya aina ya iPhone 14 siku hii ya leo. Sasa ninaposema siku hii ya leo kwa Tanzania, hii story nimeileta kwenu majira ya saa 2 na dakika 57 za usiku, ambapo nchini Marekani sasa hivi ni majira ya mchana, ambapo ninatumaini ya kwamba tayari hii imeshazinduliwa. Kampuni hiyo imeweza kuweka wazi ya kwamba kutakuwa na hafla ya kufanyika kwa mwaka mwingine tena ambao utakuwa ni mwaka wa uzinduzi wa simu hiyo mpya. Kumbuka ni mwezi Septemba, leo ikiwa ni tarehe 12 ambapo story hii imetoka. Sijajua wewe umeisikia ukiwa upo mwaka gani, lakini unaambiwa ya kwamba baada ya miaka 11 tangia kampuni hiyo imeanza kuoperate kwa ukubwa zaidi, leo hii wametangaza ujio wa iPhone 15. Tukio hili ni tukio maalum ambalo litakuwa chini ya usimamizi na uhudhuriwaji wa waandishi wa habari nchini Marekani, lakini pia unaambiwa dunia nzima itakuwa pale kwa ajili ya mwitikio wa hili ambalo linaitwa Wanderlust. Yaani tukio zima litakuwa linafahamika kwa jina la Wanderlust, na unaambiwa itafanyika makao makuu kabisa ya kampuni hiyo ambayo yanapatikana mjini Cupertino, katika moja kati ya majimbo yanayopatikana kule California, na itakuwa ikirushwa live kabisa kwenye tovuti yake kuanzia majira saa 4 za asubuhi kwa nchini Marekani. Na tunavyozungumza sasa hivi tukio hili limeshafanyika kwa sababu ni zaidi ya saa 4 asubuhi kwa majira nchini Marekani. Kwa wale ambao mnapatikana nchini Marekani na mko live na Has_billion, nadhani pia mnaweza mkatuambia kwa njia ya comment kwenye live chat hapo, mkatuambia hapo unapopatikana ni majira saa ngapi. Wale ambao wanapatikana California saa 4 asubuhi sio sawa na ambao wanapatikana Los Angeles, lakini pia wale ambao wanapatikana sehemu zingine kama Michigan, New York City hawako sawa kwenye upande wa majira na ambao wanapatikana California. So kuna utofauti wa majira ambayo siku zote huaga upo tu. Lakini pia tukio hilo la uzinduzi wa vifaa hivyo pia vya Apple huwa linafanyika mara nyingi kila mwaka, japo kutakuwa na mabadiliko ya ziada kidogo. Kwa mfano, kutakuwepo na mabadiliko kwenye iPhone 15 kwenye upande wa battery, lakini pia kutakuwa na mabadiliko kwenye upande wa kamera, kutakuwepo pia na mabadiliko kwenye upande wa maonesho. Of course, wametangaza pia kwamba Apple inatarajia kutambulisha chaja mpya aina ya USB-C ambazo hizi zitakuwa zinatumika pia kwa ajili ya iPhone. Tunajua watumiaji wa iPhone wana chaja zao special kabisa ambazo haziwezi kuingiliana na simu ya aina yoyote ile. Lakini kwa watumiaji wa simu aina ya Android zimekuwa na chaja za aina tofauti tofauti. Kuna ambayo wanatumia chaja ya kawaida ambazo ndo sisi sana sana kibongobongo tunazizoea ama tumezoea kuziita kama chaja za kawaida. Lakini pia kuna wale ambao wanatumia chaja ya Type C. Kwa hiyo na wao pia wametangaza ujio wa chaja hizo, itakuwa ni noma. Type C yako ya Android sijajua kama itaweza kufua dafu kutumika kwenye chaja hizi mpya ambazo wao pia wametangaza kwamba zitakuwa zinatumika USB Type C. Do itakuwa ni mabadiliko kweli.
Lakini pia mwana Has_billion, hatua hiyo itakuja ikiwa ni kama mwaka mmoja tu baada ya Umoja wa Ulaya, naizungumzia EU, kuweza kupiga kura ya kuidhinisha sheria mpya kabisa ya kuhitaji smartphone, laptop, kamera za kidijitali, spika zinazobebeka na vifaa vingine vidogo kutumia chaja aina ya USB. Nadhani pia kwa upande wa alichokifanya Bill Gates pamoja na management nzima ya Apple ni kuhakikisha kwamba wanaendana na baadhi ya sera za dunia nzima ambayo imekuwa ikibadilika kila inapoitwa leo, ikiwemo pia sera hiyo mpya ambayo ilitangazwa na umoja huo wa nchi za Ulaya, naizungumzia EU. Hiyo ni moja kati ya story ambayo nimepokea leo hii, nami ningesema pia sina budi kuweza kushare na mwana Has_billion naweza kutambua yale ambayo yanaendelea. Sasa niambie kwa upande wako wewe utakuwa na lipi la kuzungumza baada ya hii taarifa kuweza kutoka? Lakini kwambie tu mastaa mbalimbali wamejitokeza kwenye peji nyingi ambazo zimefanikiwa kuweza kuitoa hii story, na mimi nikiwa sehemu ya watu ambao pia nimefanikiwa kuweza kukutana na komenti zao. Naomba nikusomee komenti kadhaa ambazo nimefanikiwa kuweza kuzipata baada ya taarifa hii kuweza kusogea mitandaoni. Nina comment ya Zuchu, nina comment ya Idris Sultan, nina comment ya Official Nandy, nina comment ya mrembo wangu Glad Welfare Organization, nina comment ya Tina Rogate, nina comment ya Pajeri, nina comment ya Bongo Zozo, nina comment ya Nana Beauty, ninazo comment nyingi sana. Sasa Zuchu amemwomba Diamond Platnumz amnunulie iPhone 15. Akamtagi kwanza, akasema najua Diamond Platnumz hunaga baya bosi wangu. Akamjaza afa akamkomentia hivyo, najua Diamond Platnumz hunaga baya bosi wangu. Hiyo ni comment ya Zuchu ambayo imejitokeza kama sehemu mojawapo ya kuweza kumarati Diamond Platnumz ya kwamba inakuja iPhone 15. Itakuwa ni hatari. Do. Idris Sultan amejitokeza akasema nimeambiwa I miss you na watu kama 27 hivi. Sasa nimeelewa why wananiambia I miss you. Nimeambiwa neno I miss you na watu takriban 27. Sasa hivi nimeelewa ni kwa nini ama why wananiambia I miss you. Nandy amejitokeza akamtagi mume wake kipenzi Nenga aka Billnass, Nengatronics. Hakutumia jina la Billnass kama ambavyo tumelizoea. Of course unajua kwamba Billnass ana duka ambalo linauza vifaa vya kielectronics zikiwepo simu, mfumo huo huo wa kampuni ya Apple. Nazungumzia simu aina ya iPhone. Sasa ameweza kumtagi kutumia ile akaunti yake, akamwambia ati Nengatronics on fire, akawa ameituma hivyo. Hatari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.